In fact, mimi nishafika job. Okay. Sawa.
Bienvenue, Madame Lavender.
What?
Hiyo ni kusema ni welcome.
Oh, thank you.
Kwani imekuwaje?
Nilipitia shughuli kidogo. So nikapitwa na time. Niki realize nimechelewa.
Hata mtu tuma SMS anasema nitachelewa kidogo.
Sasa sikuwa najua nitachelewa. And that is why I siku communicate.
Lakini hata hivyo nimekucover. So unajua pia mtu akikucover inafaa pia unakuja ukipita huko unakuja na to buy things, hata unakuja na kitu kama ka chicken fingers hivi.
Ah, ungeniambia. Na hakunanga kitu kama chicken fingers. Ni fish fingers.
Ah, unajua vitu jazoea kukula pia.
Yes, my good boys.
Yes,
sir.
Mko chonjo eh?
Tuko sawa.
Naona mna furaha kila mahali.
Ni kazi ya afande.
Eh, everywhere. You are happy, you are happy. Lavender.
Yes, sir.
That is very cute.
Thank you, sir. Thank you.
Yes. Ama Lavender umefanya changes.
Ya nini, sir?
Eh? Ngule out, Hamdi in.
Ah, hapana afande. Hapana.
Anyway, it's okay. Yes, Lavender, do this, eh? On a light note. Change to civilian, eh? Tunakimbia kazi mahali.
Sawa sawa.
Na nataka hiyo furaha iendelee. Okay?
Thank you, sir.
Na leo kana furaha kweli kwani kamekula nini?
Mimi hata sijui. Unajua vile ameniambia hajaniambia vizuri.
Kwa nini?
Unajua afande ameput ni kama mimi ndio badilisha wanaume hapa kona mbaya.
Hajabonga poa hapo. Yaani amekuweka wewe ni kama yani wewe ni mtu Lavender unawaoa, unawawacha, unawabadilisha, unawaoa. Eh? Hiyo si poa yenyewe.
Imagine by the way hata hujaiweka vizuri, you're making it even worse.
Sasa si hivyo tameiweka. Sasa ni huyu.
Kwani unitaka na uasemi?
Yenyewe hapo kuna uwezekano.
Nataka kwa nini ukiwa mkubwa?
Mimi si mkulima.
Mkulima wa nini?
Wa maboga boga. Alafu nikasikia kuna kitu inaitwa Ovanvive. Ovanvive. Ovanvive ni vitu za mmea bila fertilizer, unaona? Ovanvive inatoka hivi.
Organic.
Eh, Ovanvive. Inamea peke yake Ovanvive. Inakuja juu kimea peke yake.
Chief guest. Hey!
Are we safe? Vipi?
Eh? Tarehe, unaona tarehe leo?
Hey, umepiga luku.
Umekuja harusi wote tarehe.
Let me tell you something, my friends. In this life, you will be addressed the way you are dressed up. So come on, dress up for the occasion.
Eh, nye kweli.
Come on.
Yaani unajua kitu moja mnanichekesha. Yaani mnapiga story, mnasema hizi vitu amevaa ni za maana sana, si ndio? Mimi najua mali kutoa nguo kama hizi. Longi kama hii najua mali napata na 15 bob, unaona?
Shut up.
15 bob na shati ni 8 bob. Toa kamba ya viatu uone kama sitengenezi kitu kama hiyo.
Kwenda huko.
Unajua wewe kama sio hii station kukusaidia kupata hizi uniform, wewe hata ungekuwa unatembea hapa na nguo.
Bori, unajua shati ni designer shirt. Hii imepanda ndege. Wewe umeona ndege?
Ndege gani? Wacha niambie hii kitu ni bei gani?
You want to know the price of my outfit? You know, we don't belong to the same class, eh? This shirt, eh? Hii shirt yangu vile unaiona hivi. 35 to $50.
Niliwaambia nini? Do?
Shut up.
Dollars.
Tukicombine na chini 100 to $150. Sawa?
Unajua $100 ni 10,000 Kenyan shillings.
Yaani shati yake ni mshahara yako.
You know?
Yaani unasema hizi nguo zako? Ni hiyo pesa umesema?
Na ujue hesabu viatu.
Hakuna viatu.
Na tujehesabu socks na saa.
Wow. Hii nguo. Ala.
Hata tafuta type yako huko. Hapa kuna type yako hapa.
Cheza mbali huko.
Enda utafute sampuli yako.
Nakubaliana nawe Abdi. Lakini pia bosses kama sasa boss, kama alikuwa anajua tunafaa kwenda job na yeye. I think ingekuwa tu sawa kama angeniambia naenda job na civilian. Ndio nikuje pia mimi kama nimevaa nikijua na step out.
But unajua the boss is always right.
Sijakataa, wacha nikachange.
Sasa tena angalia tena brother Tito na Morio combined.
Hey, Tito, kwani leo ulikuwa unakuja huku boarding?
Anaweza amua saa yoyote. Eh, wewe umepigwa transfer huko ama?
Excuse me, weka hizi vitu huko juu.
Ah, oh, okay. Yes. Now, my name is Dr. P.O. Obatan. I have a brother here called Davis. Unajua kesi yake imekuwa ikiahirishwa kotini. So I conjured and abjured that he might need comfort, so nikamletea hizo vitu. You can abdicate him.
Now, I remember meeting you yesterday at the court.
Yes.
Huyu kuna huyu boy, kesi yake ni alicon mtu 3 million. Anaitwa Davis, yuko hapa ndani. Na nilipompeleka kotini niliomba koti nipatie siku kadhaa niendelee kufanya uchunguzi. That is why alirudishwa hapa. But ile kitu nashangaa, mbona umletee hizi vitu zote hapa Na he's just here for a few days and then atoke.
Oh, by the way, he's not a con man. It is being purported. So he's a purportee. All right? Yeah, so hizi nimemletea tu for comfort. Yeah, mumpatie.
So nikuulize, huyo mtu amekona watu 3 million alikwambia amerent nyumba hapa ndio umeleta hizi hapa?
No, you know it's a cold weather. It's a cold season. So you need to give him, for example, this one, you know, hii ni inaitwa neck rest. So kindly mumpatie, ni muhimu sana for the neck. Yeah. Yeah.
Sawa, daktari. Ni vizuri sana you really care about your brother. But unafaa ujue kwamba mtu akiwa hapa ndani ya cell, they are well taken care of. Vile wanalala, vile wanakula, serikali inaangalia. So you don't need to kuleta hizi vitu hapa. Whereas hata ukileta hizi vitu hapa, hatuwezi zipeleka kwa cell. Kwa sababu zitaleta tu shida ndani ya cell, kila mtu atataka pia kuzitumia. Utakuwa na endanger life ya brother yako.
No, kila mtu akitaka kutumia, I can bring more. In fact, ndugu yangu akitoka, I will leave these ones for you, my brother. Ubaki nazo.
Wewe na nakwambia mimi nahitaji hizo vitu. Wewe ni daktari, umesema ni daktari, unaelewa hizi vitu kama hizi huku ndani haziwezi ingia.
Listen, stop the brouhahas and abdicate my brother these things.
Okay, I don't know what you don't understand. If you are a doctor na unaishi hapa nchini, you know that mtu ukishaingia kwa cell, it's equal treatment. It's good you really really care about your brother na una care about comfort yake, but unfortunate hizi vitu haziwezi pelekwa ndani ya cell. Unasikia?
You guys,
And I think I've made myself clear. I've work to do. Abdi, wacha nikafuate assignment yangu, wacha nikaangalie bosi.
do you really know me? No, do you guys know me?
Boss, I don't know you na hata sitaki kukujua.
I can make a call here and.
Okay, sikiza. Before you make that call, nipatie time kidogo pia mimi ni call bosses zangu ndio nipatie the way forward. So chukua hizi vitu zako, enda ukae nazo pale nje kidogo, unipatie time nimecall, alafu nitakwambia vile kutaenda. Sawa?
It's okay.
Sawa. Sawa.
Yes. Just to know that time is congealed, okay? Yeah.
Lavenda iko wapi? Yes. Na mungoye yuko wapi? Ameenda wapi? Mtafute.